Tuombe. Ee Mungu, umetuletea ukombozi na kufanya watoto wako, utusikilize kwa wema sisi watoto wa upendo wako. Tunakuomba ili wote wanaokuamini Kristo wapewe uhuru wa kweli na urithi wa milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Shauri ya Mungu? Au ni nani atakayeelewa na mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana woga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha kidunia huzilemea akili zikisongwa na masumbuko. Kwa shida tu twayapanua yaliyoko duniani na yaliyoko karibu nasi na kazi kuyaona, lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyavumbua mashauri yako? Isipokuwa ulimpa hekima na kupelekea Roho yako Takatifu kutoka juu. Ndivyo miendo yao wakaao duniani ilivyosafishwa na wanadamu walivyofundishwa yakupendezayo, hata na kwa hekima yao Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, "Rudini, enyi wanadamu," maana miaka 1,000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesho ya usiku. Kiitikio.
Kuwa kama majani ya mianzi, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Kiitikio. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Kiitikio. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kiitikio.
Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kuishi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyomtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu aliyetengwa naye kwa muda, ili awe naye tena milele tokea sasa. Ni kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi.
Akija kwangu naye amchukii baba yake, mama yake, mke wake, wanawe, ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiye uchukua msalaba wake kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na ufalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe wa kutaka sharti la amani, mtu yule angali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Unawezaje kumpenda Mungu asiyeonekana? Unawezaje kumpenda Mungu asiyeonekana? Wakati mtu unayemuona machoni pako unamchukia, utakuwa wewe ni muongo. Wakati mtu unayemuona machoni pako unamchukia, utakuwa wewe ni muongo. Anza kumpenda, anza kumpenda ndugu yako unayemuona machoni pako. Anza kumpenda, anza kumpenda ndugu yako unayemuona machoni pako.
Kristo. Watoto leo watuambia kwamba unawezaje kumpenda Mungu tena mpenda sana, lakini umuoni, lakini unamchukia ndugu yako? Wanaendelea kusema, kwanza anza kumpenda ndugu yako unayekaa naye, unaishi naye, maana Mungu anapaswa aonekane katika ndugu yako. Mungu aonekane katika jirani. Huo ni ujumbe wa watu wetu siku ya leo. Kristo Mke wake, mume wake, watoto wake, huyo asiyekuwa mwanafunzi wake. Yamekuwa hayo tena. Mtu asiyemchukia ndugu yake, baba yake, mama yake, mke wake, mume wake, watoto, ndugu kiume na ndugu wake, huyo amestahili hastahili kuwa mwanafunzi wake. Inakuwaje sasa? Tunaambiwa siku zote tuwapende ndugu zetu kama alivyotuambia hapa, tuwasaidie, tuwajali. Leo Yesu anatuambia tusipowachukia ndugu zetu hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Yesu anaendelea kusema tena, na kama mtu hajachukua msalaba wake nyuma yake, anayefuata Yesu achukue msalaba wake afuate. Asiyechukua msalaba nyuma yake, huyo hafai pia kuwa mwanafunzi wake. Kwa kubeba msalaba ni kigezo cha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na mwishoni anaendelea kusema leo, asiacha vyote, asiacha vyote na kufuata yeye, huyo hafai kuwa mwanafunzi wake. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwaka mzima tunatafuta, tunahangaika, tunapigana, tunapambana, tunakosa usingizi, na hata wakati mwingine tunachelewa kulala, tunaamka kulala, tunaamka asubuhi ili kutafuta kupata. Leo Yesu anatuambia usipata hivyo huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Inakuwaje? Jambo hili ni rahisi sana kulielewa. Jambo hili ni rahisi tena nyepesi kulielewa. Kwa maagizo ya Yesu, maelezo ya Yesu na nia ya Yesu, nia ya Yesu ni njema tu. Anataka kuambia kumchukia ndugu, kumchukia baba, mke, mume, mtoto, mzazi, kumchukia au kuchukizwa naye. Kama unafurahia matendo yake mabaya maovu na uchukii, upaswe mwanafunzi wake. Kwa lugha nyingine anatuambia leo tufungue macho, akili zetu na masikio, tuone dunia, tuone watu. Kama mmoja wetu kati waliotajwa, au baba au mama au mtoto, aendani na mapenzi ya Mungu, na wewe unamwangalia tu, unafurahia tu matendo mabaya maovu ya mwenzako au katika makundi yaliyotajwa, ustahili kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuwa mwanafunzi wake. Kama kweli wewe unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu tena mzuri, basi lazima uwe tayari kukemea maovu mabaya na machukizo yote kwa mtu, iwe mume wako, mke wako, mzazi, mtoto. Lazima uone uchungu, lazima uone uchungu, lazima utoke machozi. Kwa nini ndugu yako atendi hayo yanayopendeza Mwenyezi Mungu? Ndio maana yake. Na hata wewe mwenyewe kabisa, kama uko katika maisha mabaya, maisha maovu, uko kwenye uovu, kwenye ubaya wa kila siku, na wala haugundui na wala huoni kama ni kosa hilo. Umekuwa mwizi, umekuwa jambazi, umekuwa mwongo, unafanya dhambi, unakosea Mungu, unakosea mwanadamu, alafu unazika katika maisha. Unaona kabisa wewe na Mungu uko mbali, majirani uko mbali, hata kusali hausali, kwenye jumuiya huendi, kanisani huendi, ibada hafuatilii, mambo ya Mungu umeyaacha, alafu wala hauchukui hatua, unaona ni sawa. Wewe haustahili kuwa. Yesu anataka hiyo. Kama hauchukui majukumu yako, kama hauchukui msalaba wako, kama huwajibiki ipasavyo.
Kuangalia mtoto, kumwangalia Mungu, kumwangalia mtu, wewe hautekelezi, wewe hautendi, wewe haustahili kuwa. Ndio msemo unazungumzwa, haustahili. Unaona mwenzako anaumwa, mwenzako anateseka, hausaidii. Unaona mwenzako amelemewa na mzigo katika familia, katika jamii, wewe haufanyi vyote, wewe ustahili. Maana ndio msamaha wako. Msamaha wako, msamaha wetu ni kuwajibika, ni kufanya kazi, kujituma. Kama haujitumi, kama haufanyi kazi, kama haujiongezi, wewe haustahili kuwa mwana. Na nakwambia kama huwezi kuacha vyote, sasa vyote, yaani tabia mbaya yote, maovu yote, vitu vyote vile vinavyokufanya usiwe karibu na Mungu, vitu vyote vile vinavyokufanya usiwe karibu na kanisa, vitu vyote vile vinavyokufanya usipendeze mbele ya Mungu, usipoviacha haustahili kuwa mwana wa Yesu. Ndio ujumbe wa leo. Na ndio maana tunaambiwa katika maisha yetu tuwe watu wa mahesabu. Kwenda mbinguni ni mahesabu, mafanikio ni mahesabu. Usiambie unaangalia hapa, angalia mbali. Naambia tathmini maisha yako. Ndio maana leo tunaalikwa na kuambiwa tupige mahesabu ya maisha yetu. Kabla hujafanya jambo lolote, piga mahesabu, ili jambo kwangu na faida au na hasara, jambo hili linaleta furaha au uchungu. Unajenga nyumba na wewe ndio mfano mzuri kweli. Mtu anajenga nyumba msingi, miaka nenda iko vile vile. Nyinyi mshaona nyumba zingine? Hamjaona maboma nyinyi? Na wewe hamjaona maboma? Yamebaki vile vile miaka mingapi yote? Mpaka mmeona majani, miti ndani ya nyumba, ndani ya nyumba aliyojenga. Mtu kaisha pale pale. Watu vipi huyu? Watu waongea habari zako. Alianza kujenga, je, alipata wapi? Je, wapi? Unaruhusu watu waongee mengi sana juu yako. Kwa kuwa ulianza kwa mbwembwe, kwa nguvu, kajenga msingi, ukuta baadaye umeishia hapo hapo. Ukuta umebaki pale pale, majani yameota, miti imeota ndani ya boma lako, watu wanashangaa. Na huu ni mfano mzuri sehemu nyingi sana miji yote. Wanakucheka. Wanafikiri, hii pesa alipata kwa njia mbaya, hii kitu gani, si kitu gani? Unaona? Piga mahesabu, unaanza kujenga nyumba, unamaliza. Hata kama tayari miaka 5 unamaliza. Wengine sio miaka 5, miaka wamesahau kujenga tena. Imekuwa holi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe makini. Tuwe makini sana na maisha yetu. Watu wanaweza kucheka. Au mwingine akaamua, mwingine alifunga ndoa. Ndoa ilikuwa sherehe kubwa hiyo. Hey. Sherehe kubwa, sikukuu kubwa, watu walikula, watu walikunywa. Tena akaambiwa sawa, mwisho saa 6 sherehe kwenye ukumbi. Wao wakaomba mpaka asubuhi, mpaka kuche. Mpaka asubuhi. Ilikuwa ndoa kweli kweli, ndoa iliyosikika mji mzima, kila mmoja amezungumza. Nakwambieni miaka 5 ya ndoa ikufika, wameacha. Yesu Kristo. Yaani mkafanya maandalizi na sherehe kubwa, hata miaka 5 haijaisha, ameshachokana tayari. Ulikuwa upendo gani huu? Hawakupiga mahesabu ya ndoa yao, hawakupiga mahesabu. Waliopiga mahesabu vizuri, si ndio? Waliocheza kama vizuri, hawezi wakaachana.
Kwa nini mwachie njiani? Kwa nini mwachane? Tena kwenye ndoa mkaambiwa kabisa, kwenye taabu na raha, magonjwa na afya. Leo kwa nini leo mnaachana? Kwa nini? Kwa nini unadai talaka? Unaomba talaka kwa nini? Unasababisha sio wewe na mtu wako wala mume wako, mpaka watoto nao wanaingia kwenye matatizo, kwenye changamoto kwa ajili ya kuto kupiga mahesabu vizuri. Mafundisho ya ndoa mmepewa, maelekezo ya ndoa mmepewa, lakini inafika wakati au yupo hata mwingine, sio tu ndoa, hata kwenye utawa, kwenye upadri, mtu bado anaacha maisha ya mahesabu. Leo tunaambiwa tuwe watu wa mahesabu, tuangalie mbele. Kama ni shida, matatizo, changamoto zipo kwenye maisha. Hata Yesu mwenyewe alipitia changamoto mbalimbali, lakini mahesabu yake ilikuwa makubwa ya Yesu. Lazima toboe, na akatoboa kweli. Kuna mtu aliyepata mateso kama Yesu? Nani aliyepata mateso kama Yesu? Kuna yule aliyeaibika kama Yesu? Wewe umeshavuliwa nguo wewe mbele za watu, umeshavuliwa nguo wewe. Yesu avuliwa nguo mbele ya mama yake, mbele ya ndugu zake, lakini akakomaa, akakomaa kwamba alipiga mahesabu, lazima amtii Mungu, atimize mapenzi ya Mungu, awajibike, achukue msalaba wake mpaka mwisho, mpaka Kalvari. Leo hii wewe unafikiria kukimbia, unafikiria kuacha, unafikiria talaka. Piga mahesabu, piga mahesabu maisha yako. Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, watambue. Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, watambue. Leo vijana wetu wanapokea Ekaristi ya kwanza, wanapokea Yesu mara ya kwanza. Leo kwa mara ya kwanza vijana wetu, watoto wetu zaidi ya 100 wanapata Ekaristi, wanapokea Yesu mara, na wamefuata mafundisho mwaka mzima, na wamefanya mpaka mitihani. Tunapoangalia watoto tujiangalie sisi wenyewe. Hata sisi tulipata Ekaristi, wengi tulipata Ekaristi. Na sisi tulipata mafundisho mpaka tukafunga kwa ajili ya kupokea Yesu. Hakika kwa imani yetu, kwa dini yetu na kanisa letu, na sisi tulipitia hatua kama hii, na tulipenda kweli, na tulipenda zawadi, tulishangiliwa, tukapongezwa. Lakini fikiria, je, mpaka leo hii tunapokea Yesu? Mpaka leo wote tunapokea Yesu? Mpaka leo tunapokea, mpaka leo tunapokea Ekaristi? Mpaka leo tunapenda kumpokea Yesu Ekaristi, mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima milele. Cheza karata yako, fanya kazi, fanya biashara, umpokee Yesu. Pambana kweli huko na huko, umpokee Yesu. Yesu Ekaristi. Yeye ndio uhai, yeye ndio uzima, yeye ndio njia, yeye ndio ukweli, yeye ndio kila kitu. Yesu. Yesu ndio furaha yako, furaha yetu. Na zawadi kubwa aliyotuachia Yesu ni Ekaristi Takatifu. Zawadi kubwa aliyotuachia Yesu ni Ekaristi.
Akatwambia fanyeni hivi, fanyeni hivi mpaka mwisho wa dahari. Je, leo tujiulize, wote tutapokea Ekaristi? Wote tutamani uzima milele kupitia Ekaristi Takatifu? Kwa nini? Kwa nini sasa? Unapofikiria, unapozani, ni kitu gani kikubwa chenye thamani kuliko Yesu? Kitu gani kikubwa chenye thamani kuliko Ekaristi Takatifu ni nini? Mpaka leo hii unathubutu kumwacha Yesu kwa ajili ya interest zako tu. Unadhani kumpokea Yesu kama vile ni mzigo, msalaba? Unadhani kumpokea Ekaristi kwamba ni jambo la kawaida sana? Kumpokea Yesu si jambo la kawaida, jambo zuri, jambo kubwa, jambo tukufu kwa Mkristo Mkatoliki. Kupokea Ekaristi ni heshima. Umekuwa muungwana, umekuwa mwema, umekuwa na imani. Kwa nini usipokee Yesu? Ekaristi ni dawa. Ekaristi ni kinga dhidi ya shetani, Ibilisi. Ekaristi nguvu. Ekaristi inatusaidia, inatuwezesha, inatupa nguvu, uwezo. Tukipokea Ekaristi katika hali njema, tunakuwa salama, unakuwa salama. Tukipokea Yesu Ekaristi, Yesu anakuwa ndani yetu na sisi tunakuwa ndani yake, tunafungamana, tunakuwa kitu kimoja. Kwa nini usimtamani basi? Kwa nini usipende? Kwa nini usihangaike? Sasa uliacha kupokea, umeacha kupokea. Unafikiri uliacha kupokea lini? Uliacha kupokea lini? Na imani kuna wengine hapa hapokei. Sasa wewe ambaye upokee, uliacha kupokea lini? Kila mmoja siku yake na mwaka wake. Na kitu gani kilikufanya wewe usipokee Yesu mpaka leo hii? Na kwa nini hautamani? Na kwa nini hautamani? Kwa nini haupendi sasa? Kwenye maelekezo, kwenye mafundisho, kuna mtoto mmoja ilibainika kwamba alifanya makosa. Kukutana na viongozi na mwalimu, huyu mtoto mara tunatathmini alikuwa anatenda, na mzazi wake alikuwa anajua anakuja huku, kumbe hajui. Sasa akabainika kwamba ni mtoro, na ikatolewa maamuzi, huyu asipokee Ekaristi kwa sababu hajui, haelewi, anapokea bure. Baada tangazo kwamba wewe haustahili, nenda nyumbani, hautapokea Ekaristi. Kilio alichokitoa mtoto yule, maombolezo aliyofanya hapo ofisini, mbele ya mzazi wake, mbele ya mwalimu, mbele yangu na mbele ya viongozi. Huwezi amini, hakika hakika zote wacheni afanye tu. Ile tu muonekano wake, kilio kwamba namkosa Yesu, nakosa Ekaristi. Huruma ya kanisa ibidi ingie tu ndani basi. Ingawa ameteseka, basi mwache kuondoka, aondoke. Kama ni asiondoke, siondoke. Anazunguka nyumba padi kwa anazunguka kule, analia tu hapa. Nadhani kuna kitu amejificha. Huyu mtoto analia, analilia Yesu.
Haurithi, hauna hamu ya Yesu wewe. Eti mama, vipi mama? Eti mama, wewe niangalie tu. Mwaka wangapi mama? Mwaka wangapi mama? Kaka. Alafu angalau ungekuwa mpagani, haujamjua Yesu, hujapata ubatizo au Kwaresma. Bali ulishapata, kinachoumiza, ulishapata. Ulishapata na ukapewa maelekezo, mafundisho, miiko yake ni hii hapa. Kitu gani mpaka ukaamua umwache Yesu, uache Ekaristi leo hii? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, maisha ni kujifunza. Maisha ni kujifunza. Na leo tunajifunza. Na leo Mungu anaongea na sisi. Yesu anaongea na sisi. Kanisa anaongea na sisi. Linaongea na wewe. Linaongea na wewe. Tamani, penda kumpokea Yesu. Ndio tu hapa uache vyote upokee Yesu ndio hapo. Ndio Yesu. Uache vyote, uache vyote makando kando. Umpokee Yesu. Upokee msalaba wako, uwe mwanafunzi wa Yesu. Nafasi unayo, nafasi unayo. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Basi ninakuomba, ninakusihi usiendelee kumisi Yesu. Usiendelee kumisi Yesu. Umepata wasaa, umepata nafasi leo hii. Mungu anaongea na wewe, Yesu anaongea na wewe, kanisa anaongea na wewe. Una bahati. Tena una bahati kubwa kukutana na ujumbe kama huu na neno kama hii. Hili ni neno la uzima kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi oye! Ekaristi oye! Hata kama kumiliki wewe sema tu oye. Ekaristi oye! Simama.
Mioyo ya viongozi wa serikali na kanisa ili watende wanyonge kwa huruma. Ee Bwana, utupe moyo wa kusikiliza sauti yako na kurudi kwako kwa toba wakati tunaponaswa na mtego ya anasa na dhambi. Ee Bwana. Mwana mkubwa alikasirikia uzembe wa ndugu yake. Utupishe dhambi ya kuwadharau wengine walioanguka katika makosa. Ee Bwana. Mungu anawaongoza waumini kwa namna inayofumbika sana. Utusaidie tusinung'unike uongozi wa Mungu katika maisha yetu. Ee Bwana. Na kila mmoja wetu aombe maombi yake binafsi. Ee Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Shukrani yao kwako kwa kuwaumba. Baba, tunakuomba uendelee kuwabariki, bariki jumuiya hii, kuwabariki wanajumuiya, uwape afya njema roho na mwili, na hasa kupitia ukarimu walioonyesha kupitia vipaji vya leo, ubariki kazi zao, biashara zao, kwa maombezi ya Mtakatifu Jacinta. Na baraka Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima. Ee Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na amani, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tuitukuze inavyotakiwa adhama yako, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganike kiamilifu katikati ya moyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akisha kuteswa msalabani, alitokwa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na vita, enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima, kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa fumbo la kutuwezesha mbele yako kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, ufanywe na Roho Mtakatifu apate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa yatima mafumbo, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye huruma ya Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu, fuate mapenzi ya Mungu, tunathubutu kusema: Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupewe daima na amani, wala tusifadhaishwe kwa lolote, tunapotazamia tumaini heri la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, "Amani nawaachieni, amani yangu nawapa." Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana.
Awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni.